Saa chache kabla ya ndege ya Kenya Airways iliyokuwa ikimbeba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki Moon kuwasili jijini Bujumbura, Burundi, watu wanne waliuawa katika shambulizi lililotekelezwa jijini humo na kundi la watu wanaosemekana kupinga uongozi wa Pierre Nkurunziza. Mabomu yalilipuliwa katika tukio hilo, huku bunduki kadhaa, risasi na mabomu zaidi zikinaswa na maafisa wa usalama waliokabiliana na watu hao. Kufika kwa Ki Moon kunatarajiwa kuwa mwanzo wa safari ya amani kurejea nchini humo.
Ongoing escalation of violence in Burundi. He expresses grave concern that in recent weeks the discovery of the bodies of civilian victims, many apparently summarily executed, has become a regular occurrence in several neighborhoods of Bujumbura. Just today, the son of a prominent Burundian human rights defender, Pierre Claver Mbonimpa, was killed following his arrest by the police in Bujumbura.
Katika kikao baina yake na Rais Nkurunziza Jumanne hii, swala la kurejelea hali ya amani nchini humo limepewa kipaumbele. Moon akipendekeza sana kuwepo kwa majadiliano ya kina baina ya makundi husika kujaribu kutatua utata uliopo kwa sasa ili kuzuia kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo.
The past few days is chilling. The country is on the brink of a civil war.
Safari hiyo ya mwaka jana ya mwakilishi maalum wa katibu mkuu kujadiliana na mataifa jirani ya EAC haikuzaa matunda ilivyotarajiwa, muungano huo ukilaumiwa kwa kutofanya mengi kulisaidia taifa hilo jirani. Hata mpango wa kutoa vikosi vyao kulinda amani nchini humo haukutekelezwa na Umoja wa Afrika, Burundi yenyewe ikisisitiza kwamba itakabiliana na yeyote atakayeingilia masuala yake.
When African heads of state gathered in Addis Ababa, and instead of coming strong in support of the suffering people of Burundi, decided to devote most of their time on an issue which I think is a non-issue called ICC.
Shinikizo la kufanya mengi linawaandama viongozi hawa ambao Februari 29 wanatarajiwa kukutana jijini Arusha, Tanzania, kuona jinsi ya kukabiliana na janga hili. Kikao ambacho kilele chake ni ziara ya marais hao jijini Bujumbura kusaka amani ambaye kwa sasa haipo. Leila Mohamed, QTV.